Ni miaka 4 kama miaka 400. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi leo amekuja katika jimbo la Konde na kufungua skuli mpya, tena skuli ya kimataifa, skuli ya kisasa kabisa. Je, tukaangalie wananchi wamelipokeaje swala hili?
Nimefurahi sana kwa ujio wa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutufikia katika jimbo letu na katika shehia yetu ya Konde, wilaya ya Micheweni Pemba. Tumefurahika sana kwa ujio wake na maendeleo ambayo ametuletea Dr. Hussein Ali Mwinyi katika miaka hii ambayo amekaa katika uongozi wake. Tumefurahi sana katika sekta ya elimu. Dr. Hussein Ali Mwinyi tunaamini kwamba inakaribia hata 100% ya elimu katika maendeleo ambayo ametuletea Dr. Hussein Ali Mwinyi, kutujengea mashule ya kisasa, vifaa bora. Kwenye huduma ya afya pia tunamshukuru sana na Mungu amtie nguvu kwa kila muda. Kuna miundombinu mbalimbali ambayo inatusaidia katika huduma za kila siku, raia, viongozi wenzake na watu wengine wote wale pale, ndugu zetu, wenetu, wote tunashukuru kwa maendeleo ya Dr. Hussein Ali Mwinyi na uongozi wake kwa pamoja. Asante.
Kwanza nina furaha kubwa sana leo kufika ndani ya Konde kuja kushuhudia maendeleo yanayoleta serikali ya awamu ya 8 chini ya uongozi madhubuti wa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Hakika mwenye macho haambiwi tazama, ukiona vinaelea jua vimeundwa. Tumeenda kushuhudia shule Unguja huko, Dr. Mwinyi amefungua shule, lakini hii mi kwa mkazi wa Unguja ndio kwa mara ya kwanza kukuta shule kubwa kama hii ndani ya Zanzibar ambayo inapatikana katika jimbo la Konde. Hakika tunampongeza Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kuvuka ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tumemsikia pale wakati akitaja takwimu kwamba ilani ilimtaka ajenge madarasa 100 na something, lakini ndani ya miaka 4 amejenga madarasa 2000 na something, lakini na mwaka mmoja uliobakia anatarajia kujenga madarasa 2000. Maana yake ndani ya miaka 5 atajenga zaidi ya madarasa 5000 na something. Haya ni mapinduzi makubwa katika sekta ya elimu. Lakini tumesikia uongezeko wa ufaulu kweli umeongezeka, wanafunzi wa kidato cha 6 zaidi ya 98%, lakini uongezeko wa ufaulu kwa kidato cha 4. Haya ni mapinduzi makubwa. Hatuna budi sisi vijana wa Zanzibar kuhakikisha inapofika 2025 tunatoka majumbani na tunaenda kumpigia kura ya ndio Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ili amalize awamu yake ya pili. Dr. Mwinyi mitano tena.
Kwa kweli Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi ameweka historia kubwa tangia nchi hii ya Zanzibar ipate uhuru. Haijawahi kutokezea rais kama huyu, kutokana na jitihada zake kubwa kwa vitendo ambazo anatufanyia sisi wananchi wa visiwa vya Unguja na Pemba. Tukiangalia katika sekta hii ya elimu, mwenye macho haambiwi tazama. Nafikiri kwamba walio wengi, tulio wengi ambao kwa leo tumehudhuria katika viwanja hivi vya Konde na ambao tumeenda katika ufunguzi wa lile jengo pale, tumejionea kwa macho. Hatukuamini hata siku moja kwamba anaweza kutokezea kiongozi wa kitaifa ambaye atatufanyia jambo kubwa kama hili ambalo kwa Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi ametufanyia. Aliahidi katika kampeni zake, ametekeleza kivitendo, na sisi leo tumejionea. Wananchi wa jimbo la Konde na vitongoji vyake tumefurahi sana na tumefarijika sana sana kutokana na heshima kubwa ambayo Rais Mwinyi ametuwekea katika jimbo letu. Kati ya changamoto kubwa ambayo kuwa ilitukwaza kipindi hicho cha nyuma ni ule msongamano katika madarasa, na kutia kwamba wana darasa moja kuna wanafunzi zaidi 300, 130, 160, 70. Lakini sasa Dr. Hussein Ali Mwinyi kaona kilio hicho na kaona kwamba miongoni mwa changamoto ambayo inarejesha nyuma sekta ya ufaulu ni juu ya msongamano wa madarasa kupitia kwa wanafunzi. Amejenga madarasa. Kati ya changamoto kubwa ambayo kuwa ilitukwaza kipindi hicho cha nyuma ni ule msongamano katika madarasa na kutia kwamba wana darasa moja kuna wanafunzi zaidi 300, 130, 160, 70. Lakini sasa Dr. Hussein Ali Mwinyi kaona kilio hicho na kaona kwamba miongoni mwa changamoto ambayo inarejesha nyuma sekta ya ufaulu ni juu ya msongamano wa madarasa kupitia kwa wanafunzi. Amejenga madarasa kama sikoseni 45 Ili wanafunzi waweze kusoma kwa uweledi mkubwa. Ameleta vifaa vya kisasa ambavyo kuwa vitasaidia katika stadi za kusoma, masuala ya kompyuta, masuala ya microscope na vitu vingi ambavyo kuwa vinaendana na mitaala ya elimu.
Sisi kama wanafunzi wa advance wa mwanzo katika shule ya Konde Sekondari tunamshukuru sana Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kutufungulia skuli yenye maabara mzuri na kompyuta. Tutasoma kiteknolojia, yani tutasoma kisasa, so kama watu wa zamani. Pia tunamwahidi Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi tutatoa Division 1 insha Allah, akipenda Mwenyezi Mungu, ili skuli yetu iwe skuli ya kupigiwa mfano.
Tumefarajika sana kwa Dr. Mwinyi kuja kutujengea ghorofa ile pale. Tumeimarika, tumewekewa vitu vizuri tu vya kusomea. Tumshukuru sana Dr. Mwinyi. Tunamwahidi kuwa Dr. Mwinyi tutasoma kwa bidii na tutaondosha zero, tutakuwepo 1, 2 na 3. Shukran sana Dr. Mwinyi.
Hakika ameahidi na ametekeleza. Ukiona vyaelea ujue vimeundwa. Nikiripoti kutoka Pemba katika jimbo la Konde, mimi Rayani Hamadi Faki wa VOP TV.